Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukashuhudie live tukio la kupatwa kwa jua linaonekanaje ukiwa katika anga za juu, lakini pia tukaone madhara yake kwa binadamu na viumbe wengine. Huwa inashangaza ghafla saa 7, 8 au 6 mchana giza linaingia. Miaka ya nyuma binadamu waliamini kwamba kila kitu kinaizunguka jua ikihusisha na mwezi. Mwanasayansi wa kutoka nchini Urusi Yuri A. Gagarin wa kwanza kabisa kuzunguka dunia katika anga za juu, alipopita katika anga za juu ndipo aliporudisha taarifa kwamba dunia inazungukwa na mwezi na kwamba vitu vingine vinalizunguka jua lakini mwezi unaizunguka dunia. Alieleza kwamba ni siku 28 zinatumika mwezi kuizunguka dunia katika taarifa yake. Mwanasayansi huyo anayejulikana kama Yuri A. Gagarin kwa Kirusi au Yuri A. Gagarin. Kupata kwa jua hutokea pale ambapo mwezi umesimama katikati ya dunia na jua na hivyo kuizuia kabisa dunia kupokea mwanga wa jua sehemu fulani. Haiwezi kutokea kwa sehemu kubwa kutokana na kwamba mwezi ni mdogo kuliko dunia na ni mdogo kuliko jua. Kwa hivyo hauna uwezo wa kuleta kivuli katika sehemu yote ya dunia na pia hauna uwezo wa kuliziba jua lote. Kwa hivyo sehemu ndogo tu ya dunia ndiyo itakayofunikwa na mwezi. Kama ambavyo unaweza kuona. Wakati huo ni kwamba mwezi huwa unapoendelea kuizunguka dunia, basi unapita mbele ya dunia na kufanya mwanga wa jua usifikie dunia. Lakini kutokana na udogo wake hauwezi kufunika sehemu yote, na kwa hivyo sehemu ya pembeni ya jua huonekana. Sehemu hiyo huitwa korona. Sehemu inayoitwa korona ni sehemu ambayo huwa inaonekana vizuri tu wakati wa kupatwa kwa jua. Ndipo wakati pekee ambao korona huonekana vizuri. Ukiwa anga za juu sasa, hapa ndivyo inavyokuwa. Lakini ukiwa duniani inakuwa katika namna kama hivyo kupatwa kunavyotokea. Unaweza kuona mwezi unaziba kabisa hapo na kisha unapita wakati ukiendelea kuizunguka dunia. Lakini ukiwa katika anga za juu inakuwa kwamba hivyo. Kivuli cha mwezi kidogo kitaonekana kikipita katika sehemu ya dunia kutoka ukiwa katika anga za juu, na sehemu ambayo kivuli hicho kinapita inaitwa Path of Totality. Path of Totality ni sehemu ambapo tunategemea kile kivuli kidogo zaidi cheusi zaidi kipite, yaani sehemu hiyo maana yake wataliona giza kabisa, kama ambavyo unaweza kuona sehemu ya katikati inaitwa total eclipse au total path of totality, wakati sehemu inayozunguka inaitwa partial path of totality. Linapotokea tukio hili huja giza ghafla katika eneo ambalo ni la total eclipse, na giza hili hutanda sehemu yote na kuwa giza ghafla au kuwa usiku ghafla. Wakati huo ndege waliokuwa kwenye miti hurudi kwenye viota vyao wakidhani ni usiku. Panzi na wadudu wengine wa ardhini hurudi kwenye majani na kwenye mashimo yao. Kondoo hurudi nyumbani. Ndege wengine huelekea kwenye viota kwenda kulinda watoto wao wakidhani kwamba giza limeingia. Wakati huo baadhi ya ndege wanaotoka usiku kama popo hutoka nje wakidhani ni wakati wao sahihi wa kufanya hivyo. Binadamu tu ndio wanauelewa. Hata simba hurudi mapangoni kwenda kukaa kwa sababu hawapendi kuwepo mchana wakati wa mwanga, ila binadamu hujua kinachotokea kisayansi. Ngoja nikuambie kitu kingine kuhusu suala la kupatwa kwa jua na inavyokuwa. Wakati huo ni kwamba kupatwa kwa jua kunapotokea, eneo ambalo huwa linaonwa na satellites na vyombo mbalimbali, ambapo kivuli kile kinachokuwa na giza zaidi kinachomaanisha kwamba eneo hilo ndio unaweza kuona vizuri zaidi tukio la kupatwa kwa jua. Mwaka 2016 maeneo ya Mbarali Mbeya yalionekana ndio maeneo sahihi zaidi duniani kuweza kuona tukio la kupatwa kwa jua. Kila mwaka huwa linatokea maeneo tofauti tofauti kutokana na kwamba katika mwaka mwezi unapita mbele ya jua mara 12, lakini si mara zote unaweza kuleta kupatwa kutokana na kwamba dunia imekaa tenge. Unaweza kuzunguka dunia lakini ukapita juu au chini. Lakini kitu kingine ni kwamba wakati kupatwa kukitokea, imegundulika kwamba kivuli kinachoonekana juu ya dunia ukiwa anga za juu kwa vyombo mbalimbali kina pembe pembe pembeni.
Lunar Reconnaissance Orbiter iligundua kwamba mwezi una kreta nyingi sana ambazo walizipa majina mbalimbali, lakini mwezi una vilima mbalimbali vingi sana, vilima vilima ambapo vinasababisha unapopita kupatwa kivuli chake kionekane si duara kamili, badala yake kina pembe pembe. Hizo pembe pembe ni kutokana na kuwa mwezi una kreta mbalimbali na milima mbalimbali, ambapo sasa unapochukuliwa kivuli chake kinapoonekana katika dunia, basi kinaonekana zile pembe pembe zinafanya kivuli chake kiwe na pembe na si duara kama ambavyo tungefikiria. Lakini wacha nikuambie kitu kingine. Wakati huo huo ni kwamba tukio la kupatwa kwa jua huwa linasababisha jua kutuma mionzi. Mionzi hiyo inapofika kwenye jua, huwa jua lina akisi au linapokea taarifa kwamba mionzi hiyo imeakisiwa kabla ya kufika katika dunia. Kwa hivyo jua huwa linaongeza maradufu mionzi yake ili kuweza kulazimisha ipenye ikaifikie dunia. Lakini sasa huwa bado inashindwa. Sasa kwa hivyo basi ni hatari sana kutazama jua wakati wa kupatwa kwa macho ya kawaida, na badala yake kuna vifaa vya kisayansi kama hicho kinachoitwa Solar Eclipse Observatory Measure. Hicho kinafaa kutumika kwa sababu jua mionzi yake ni mikali hata kupenya ozone layer. Kwa hivyo ukitumia kifaa hichi unaweza kuona vizuri zaidi kuliko kutumia kifaa kingine. Sehemu ambazo kupatwa kwa jua ni partial, yani sio kule kwa kiwango kikubwa, unaweza kuangalia kwa kutumia miwani maalum. Baada ya kufahamu mambo haya, tunaomba utuachie maoni hapa kuhusu kupatwa kwa jua. Elimu tupe na elimu na wewe kidogo, changia sehemu ya comment, wewe unafahamu nini, unajua nini. Lakini pia kitu ambacho ungetamani kukijua unaweza kuuliza swali, mwingine atakujibu au sisi Jenafa tutakujibu. Wakati ukitoa maoni hapa chini sehemu ya comment, pia like video hii hapa chini na kisha subscribe Jenafa TV kama bado.